Na kwa nini kila siku tugombane?
Kajua kweli.
Sikiliza nikwambie, mguu uliojia ndio uondokee huo huo, kwa sababu nisije nikakulaza vibao ukaniona mimi mbaya.
Yaani mtoto mdogo kama yule anakushinda wewe? Eh? Au unataka tufanye sisi, si ndivyo?
Ila usijali shemeji yangu, kuna siku nyingine utakuja utakuta mambo mazuri hapa.
Na mimi nalimwaga hadharani. Namwaga mchele kwenye kuku wengi hadi kuku wa jirani wafaidike.
Wewe tena koma, koma kunizoea, umenielewa?
Twende.
Eh?
Twende bana.
Nimemwona kule wakati anatoka kisimani.
Mimi nimerudi nina vitu ndani humo vya kutoka Nkunya.
Katika pitapita zangu kule nimekutana na mtu kajinyonga mapolini.
Odi.
Karibuni.
Asante, habari yako Mpola?
Nzuri za kwako.
Safi. Habari Mpola?
Salama, ujambo?
Niko salama. Samani Mpola, nimekuja hapa sio kwa nia mbaya. Nimekuja kwa niaba ya huyu Chiku, ana shida kuongea na wewe kidogo.
Bila samani, kuna tatizo kwani?
Hapana.
Anaweza kuongea.
Samani Mpola. Sio kwa nimekosea sawa. Mimi kuna kitu nataka nikwambie,
Bila samani unaweza tukuongea.
lakini usinihisi vibaya.
Nimekuruhusu zungumza.
Mpola, mimi mwenzako nimetoka kukupenda.
Hivi uko sawa kweli?
Kweli, nakupenda kweli.
Uko sawa? Chiku, kwa nini unataka kuniharibia siku bado asubuhi na mapema hii?
Hapana Mpola, mimi nakupenda moyo wangu.
Wewe usiniharibie siku.
Hapana Mpola, usifikirie hivyo.
Usiniharibie siku na kuomba. Sawa?
Jamani.
Wewe mbona uniletea uchuro asubuhi asubuhi?
Ah, haipo hivyo.
Ah. Chiku. Uko sawa wewe?
Hapana, haipo hivyo.
Shida nini sasa?
Mimi nakupenda kweli kutoka moyoni.
Vitoi.
Abe.
Wewe.
Mpola, naomba usifikirie, mimi nakupenda.
Bwana wewe sikiliza. Unanielewa? Mimi siko sawa. Sawa? Asubuhi hii nakuomba kabisa samani na mambo yangu mengine. Sawa? Wewe ulivyonikabidhi mtu wako mikononi mwako na kuomba ndio mchukue uondoke naye.
Hapana Mpola, usinifanyie hivyo. Mpola, lakini samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Niletee uchuro asubuhi asubuhi. Wewe hebu niachie bwana wewe. Wewe vipi?
Mpola, usinifanyie hivyo. Mpola, nakupenda.
Ah ah. Usinishike.
Mpola, twende Chiku. Mpola jamani, lakini nakupenda.
Nendeni.
Kata shombo huyo.
Ah, mtoto mzuri wewe.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante za hapa.
Ah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona ngolea ngolea kidogo nini?
Tunajua tena kilimo chetu hiki.
Bamia hizo?
Ah, kunde.
Mbegu nzuri hiyo.
Ah, mtoto mzuri unataka kuniambia kijijini hapa hapo juu kama hili bamia hili kunde?
Ah, nilikuwa sijaona vizuri.
Ah, jamani.
Kweli hivyo?
Sio mbegu zimechukua sana kutokana na wewe utafuaje utavyohudumia. Sasa watu wa kijijini hapa mkipanda kitu mnakitelekeza.
Naona ngolea ngolea majani nini?
Tunajua tena mtoto mzuri.
Afu na mimi siku moja uje unipe hizi mbegu nikapande.
Karibu, subiri yote yote hapo.
Napenda na mimi kulima kama hivyo. Alafu hujamwagilizia.
Sasa mtoto mzuri kama wewe unajua kabisa mimi sijamwagilizia. Si unakuja tu unanimwagilizia eh?
Sasa mimi uje kama ile shamba lako. Ningejua kama ile shamba lako.
Kwa hiyo ulipokuja huko kwa nini ulinikuta hapa? Si ulijua shamba langu ile?
Eh, basi na wewe jamani ushi maneno.
Gani hayo?
Kwamba kule kote kwako au?
Yaani hivi ndio maana naitwa Mdimu Shombo.
Eh, au sio?
Mwingine kutoka.
Basi sawa. Sasa mkata shombo. Kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani tena mimi?
Ah, sasa rafiki yako Mpola. Ndio rafiki yako.
Mpola?
Mpola.
Rafiki yangu mimi?
Ndio huyo rafiki yako.
Kafanya nini tena?
Yaani Mpola. Tangu nilipokuja hapa kijijini nilitokea kumpenda sana. Lakini yeye hakujali hisia zake juu yangu.
Sema nywele zako zinampa humu kichwani.
Nywele zinampa eh?
Ndio.
Alafu nashukuru maana zilikuwa zinaniwasha hatari.
Wewe tena. Lakini sio nimekusuka za maana. Utakaa nazo tu siku mbili tatu utakuja nikufunge tena.
Ila bora hatari mara zilifumuka afu zinawasha. Alafu na kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Umekuja umeniomba nikusuke, nimekusuka. Kuna kingine tena?
Ndiyo, kuna kingine.
Haya, nakusikiliza.
Unamjua rafiki yangu Chiku?
Eh, nafahamu.
Yule Chiku yule anampenda sana shemeji yako.
Shemeji yangu Mpola?
Ndiyo.
Nilipokuwa nimwambia kama nampenda, alikuwa haonyeshi ishara kama yeye anampenda. Nilikuwa naomba tu kabisa nisaidie kumfikishia ujumbe kwamba mimi nampenda bado.
Sasa hivi ushawahi kuona fisi anampelekea mfupa simba?
Ah, ndio na maisha nini?
Sasa mtoto mzuri kama wewe eh? Vibutu vyako hivyo, kila rangi chako hivyo. Hivi kweli jamani hujaniona mimi mpaka uende kamuone Mpola?
Kata shombo. Sasa ndio maneno gani hayo?
Maneno gani? Angalia shamba hili tunakuja tunamwagilizia wote. Eh? Wewe tena unapata Mpola, Mpola kashakukataa eh? Nipo mimi hapa mkata shombo.
Bado usifanye hivyo mkata shombo.
Unazingua. Fuate mimi hapa, si unaona nilivyo? Usianze na kunini bwana, nilikuwa nakutania tu.
Ukajua kweli?
Kutaniwa kidogo tu unaanza kufoka mwenyewe. Sasa sikiliza. Yule pale Mpola mimi ni rafiki yangu sana. Lazima maneno nitakunini nitakufikishia. Yaani mimi ndo naita nani? Ndimu mkata shombo. Yaani hiyo shombo yako yote itakuja. Yeye anakuwa anakufuata, ukimfuata tu unakwambia nini na kuzungusha. Wewe sikiliza milio. Mimi ndo Dimu Ukisikia mwingine pote pote kijiji kizima chote kwa ananijua.
Kata shombo. Unakubali?
Ai.
Basi fanya hivyo sawa.
Haya, haina shida. Basi mtangaze tangaze biashara kijijini huko.
Sawa, usijali maisha hiyo.
Sio nakutangaza shida zako tu mimi a
Ah, enda toka.
Haya, siku nyingine karibu uje kumwagia mwagia.
Asante.
Haya. Mpola we. Ai. Sio matamanio bure mashemeji wengine. Abelete nkwanda munda.
Lakini huyo Mpola sasa anavyomkataa mwenzie. Sijui shida nini. Nijaribu kwenda kwake Mpola kwenda kumuelezea, maana mwenzie analia, anakwambia. Najua wewe shemeji yake, yaani hata utachomwambia atakuelewa. Kwa naomba umfikishie taarifa kwamba nampenda mwenzie. Sasa mbona unacheka?
Wewe kitoi. Kwa hiyo hapo mimi ndo nikamwambie Mpola.
Eh, sasa shemeji yako unamuogopa kwani?
Ah.
Kwa hilo hapana, siliwezi. Tena siliwezi kabisa. Yaani mume wangu akija kusikia kwamba namtafutia mke shemeji yangu, hii nyumba, uwanja tuliokaa huu, sitokaa tena na humu ndani sitoingia tena. Kwa hilo siliwezi, naipenda ndoa yangu. Sijui unanisikia?
Nakusikia, ila mimi nilikuwa nakuomba tu.
Sasa we kama unampenda sana shoga yako, jitahidi mpambanie. Mimi la siwezi. Kwa hilo hapana.
Dada mkavu wewe.
Ndoa tamu shoga yangu.
Basi sawa, asante kwa kujisuka, mimi naondoka.
Haya.
Poa.
Haya.
Bwana ndugu yangu, imefikia hatua mpaka sikuoni.
Ndugu yangu, unajua mishemishe zangu.
Bado ndo atakuonana.
Ah, ndugu yangu, shamba shamba ndugu yangu.
Shamba shamba hiyo ndugu yangu, mimi mwenyewe nalima shamba, lakini mbona nakuja hadi kwako kukutembelea lakini sikukuti.
Si nilikwambia kuna kipande pale namalizia. Alafu kuna wateja nimewapata, ndio maana ukaona na sionekani.
Mambo mengi. Sawa. Yaani wewe rafiki yangu nakukubali sana. Elewa wewe ndo shombo. Aha, ndimo mkata shombo, huo ndo umaarufu wako.
Ah, ukisikia mwingine kutoka.
Yaani leo mimi nina furaha sana rafiki yangu.
Kwa nini?
Yaani mimi nikiwa mazingira ya nyumbani kwangu pale, kelele nyingi, kaka kona ya kwanza ya pili kafika makelele. Yaani hata tunachogombania mimi sikijui.
Mpola ndugu yangu, yule atabaki kuwa kaka yako. Hata kama amekupita nusu ya mchele, yule atabaki kuwa nani? Kaka. Hebu mfuatishe anavyotaka. Ukienda naye sambamba, mbona mambo yanakuwa fresh mwanangu?
Au siku nijitahidi nimtwange hata mingumi rafiki yangu.
Ah, Mpola ndugu yangu, unakosea. Yule kaka yako.
Ndio maana nakukubali sana.
Yaani kijiji kizima hiki chote wanajua mimi ndo ndimu mkata shombo, mwingine photocopy.
Kata shombo. Nakubali.
Ah, yeah.
Kigongo kingine hiko. Hivyo ushawahi kupendwa na kutongozwa na mwanamke?
Yaani hapo ulipogusa hapo ndo penyewe. Hivi mwanangu Mpola, unavyonijua mimi na tabia zangu katika kijiji hiki, hivi mwanamke gani atathubutu kuja kunifuata mimi?
Yaani unafurahisha sana rafiki yangu. Kwani wewe sio mwanaume?
Mimi nilijai, lakini mimi ndugu yangu sitaki masiala. Yaani mambo yote ya kukaa mwanamke sijui amefanya kosa fulani hivi na hivi, iwe jambo haliwezekani. Mimi ukikosea na kunyoosha.
Sasa utanyosha wangapi? Kuna muda ubadilike. Lakini mwanamke hapigwi ninaposikia.
Hata kama anasema hao mwanamke analamba kisigino, lakini muda mwingine ukivumilia ndugu yangu, ukicheka na nyani utavuna mabua.
Unajua wewe unapenda kula kitu kama nini? Ndio maana nakupa uendelee, ndio maana nataka kakako anakunini mwanangu. Sema nikwambie mwanangu. Yaani natamani siku mtu ajichanganye tu, yaani ajichanganye hivi. Hata kaka yako akijichanganya siku, dadeki namnyoosha. Yaani hasira anaanza kufanyia wewe zote namalizia mimi.
Na wewe.
Yaani mimi ndo ndimu kata shombo, hakuna mtu asainijua kijijini hapa.
Wewe.
Ai.
Hiyo ndio eke yako maarufu huo.
Aya.
Sema sawa ndugu yangu, sema punguza ubize. Na huo mwili wako rafiki yangu ulionao huo ungekuwa mbavu kidogo hapa kijijini, watu sio wangekuwa wanateka maji kwa masaa kwenye visima.
Ah, mwanangu nione sasa nyama nyama hivi mwanangu.
Amini.
Kuli hapo na mimi mbavu, mimi mbavu.
Lakini haina shida rafiki yangu, basi njoo kesho nitembelee magetoni pale.
Hasira ndugu yangu.
Kuna ndizi nimezivundika kuzila peke yangu na
Ah, ndio maana nakubali ndugu yangu.
umeona?
Ai, nakufanya jamaa na ndizi tu.
Eh.
Sasa unataka na mchele basi.
Hola. Nimekuja tena kwa mara ya pili kuhusiana na yale mara ya kwanza nilikuja hapa. Na nimekuja kwa lengo la kumwombea msamaha Chiku kwa lile alilofanya.
Ni kweli, na wala mimi sina kinyongo naye. Makosa yake ameyafahamu, basi haina budi kumsamehe.
Lakini wewe ukimwangalia unamwonaje yule mtoto? Mzuri, mrembo. Afu mimi nikiangalia kama mnaendana, mwenye rangi yake mwenye ajichubui, atumie mkorogo. Ni mzuri kabisa. Alafu kingine, ungekuwa wewe hapo unamtaka binti au unampenda, afu unakuja kumwambia na kujibu kama vile cheza mbele yangu, ungejisikiaje?
Toi, nisikilize rafiki yangu, mimi na wewe tunashauriana vitu vingi sana, unielewa?
Lakini juu ya hili hapa hili naliona lina 10% kwa upande wangu mimi. Sawa?
Sawa.
Lina 10%.
Ila mimi si rafiki yako.
Ndio.
Kwa hiyo unisikilize sasa hivi.
Sijamaanisha kwamba sikusikilizi. Mimi nakusikiliza vizuri. Umeelewa? Na ndio maana mimi hatujawahi kugombana.
Nakuelewa. Hebu kwanza kufikiria. Mimi namuonea huruma ujue.
Sawa, ila tu nataka uelewe kitu kimoja. Yaani mimi na yule ni vitu tofauti. Unaelewa? Lakini sawa. Wewe umefikisha ujumbe wako uliopewa, ni sawa, mimi nitaufanyia kazi. Tutakutana tena tutaongea.
Sawa. Lakini ila sawa. Kwa sababu yule wa kike afu wewe wa kiume. Umeona? Kwa hiyo mtakutana wenyewe mtaongea vizuri. Ila mimi nimekuja hapa kwa lengo hilo tu la kuomba msamaha. Na ufikirie vizuri.
Basi niache nitalitafakari.
Sawa, mimi naenda.
Sawa, karibu.
Sawa.
Alafu dada, ile miogo ya kule ishaiva.
Mhm. Miogo kule ishaiva ndo miogo gani?
Si miogo ya kule shamba la kule juu.
Ishaiva au inaiva?
Ah, imeiva bana.
Imeiva imekomaa.
Ah, imekomaa.
Mdogo wangu, kuna stori nazisikia. Ni za kweli?
Stori gani hizo dada?
Wewe kwenda kumtongoza Mpola.
Mbona ujibu?
Ndiyo dada, ni za kweli.
Wewe umewahi kumuona nani anaenda kumtongoza mwanaume?
Hapana dada, lakini
Wewe ushawahi kuniona mimi nimemfuata mwanaume kwenda kumwambia nampenda?
hapana.
Ila wewe ujasiri huo umeupata wapi kwenda kumwambia mwanaume unampenda kweli? Mdogo wangu, unataka unizalilishe hapa kijijini sio?
Odi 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 odi. Odi odi. Odi odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Hey, shemeji huyo.
Za asubuhi.
Karibu. Safi, karibu.
Wema wazima?
Safi za nyumbani.
Wema.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu.
Asante. Ah, vipi nimemkuta?
Ah, kakako hayupo.
Ah, basi.
Afadhali shemeji umekuja na mazungumzo nawe. Ngoja nichukue mkeka ukae hapo tuzungumze.
Ah, sawa, mimi nakungoja.
Karibu kae.
Asante.
Karibu karibu.
Nishakaribia basi yangu.
Sema siku hizi umeadimika, umekuwa mvivu kututembelea hapa nyumbani.
Inanibidi tu, sio kwa kupenda.
Kwa nini sasa?
Mimi na kaka mwenyewe unajua kabisa hatuelewani. Kila tunapokutana makelele tu, anaponikuta zogo. Yaani da, yaani nakuwa sina amani yani.
Ehe. Hapo hapo shemeji. Kwani mna ugomvi gani au kuna shida gani kwani? Maana yake hapa nyumbani huyo kaka yako kila siku hautoki mdomoni. Mpola Mpola. Nashindwa kuelewa. Shida nini?
Mimi nikajua wewe shemeji unajua kila kitu na wewe mwenyewe kumbe hujui. Sasa mimi najuaje? Lakini kuta tu shambani baada ya salamu yanaanza maneno.
Hapana dada, ipo hivyo.
Ila ipoje?
Mimi nampenda kweli.
Kwa hiyo niambie kifuatacho nini?
Mimi nampenda kweli.
Wewe nisikilize.
Sasa basi nikwambie, kuanzia leo nisikusikie tena unaenda kumwambia ushenzi huo mwanaume wako tena, koma kabisa, nisikusikie. Umenielewa?
Lakini
We, naomba usinijibishe wewe, usijitie mpole wa sura, mkali wa maneno. We umenielewa?
nimekuelewa dada. Basi nisamehe kama nimekosea.
Na ukurudia
Nimekuelewa dada.
sasa, nikusikie. Nifanyaje?
Nisikie.
Sasa sema hivyo nisikie, alafu nisikie. Muone kwanza mtoto mdogo bila.
Mara hiki. Yaani mwenyewe mpaka nashindwa kuelewa, ndio maana naamua tu bora nipunguze mazoea ya kuja hapa nyumbani kwake.
Au kwa sababu mmezaliwa kwa kufuatana fuatana na mnakuwa wote hapa kijijini ndio maana mheshimiani, si ndio?
Ndio sisi tu. Kuna wangapi hapa kijijini wamezaliwa wamefuatana? Kimya. Zie sasa. Utasema tunagombania dhahabu. Ni maisha gani?
Sasa kumbe itakuwa sababu gani? Itakuwa ndio hiyo hiyo maana mheshimiani hata kidogo.
Sasa tuachane na hayo. Na habari gani?
Hapa si tupo tu. Katika siku ulizokuja leo ndo siku mbaya shemeji yangu. Toka ametoka huyo kakako, sijauma chochote mdomoni mwangu. Hapa namsubiria akirudi tufanye maarifa.
Kwa hiyo mwenyewe mkavu.
Sasa mimi sijauma chochote. Hai. Ila usijali shemeji yangu. Kuna siku nyingine utakuja utakuta mambo mazuri hapa.
Basi sawa, acha mimi niondoke. Niwahi nikafanye shughuli zingine.
Basi sawa shemeji yangu, mimi nashukuru. Basi usiwe unakaa kaa sana huko unakuja kuja. Ha.
Wewe ongea naye mumeo bwana. Mimi masuala ya kukaa tunasikia sikiana mimi siyapendi. Sawa?
Sawa, nitajitahidi shemeji yangu, usijali. Nitaongea naye.
Ah, basi mimi narudi leo.
Basi sawa.
Ah.
Ila ndo usikae sana. Si unajua huwa unakuja kuja.
Hilo wewe usiwaze shemeji.
Sawa.
Tuko pamoja.
Sawa, karibu.
Ah, mimi naenda.
Haya. Ufike salama.
Haya.
Haya.
Ehe, afadhali nimekukuta. Hivi we kaka, we una kitu gani ambacho unachokijua kwenye mwili wangu afu mimi sikijui? Na kwa nini kila siku tugombane? Maana ishakuwa tatizo hili. Kila mtu anajua hapa kijijini mimi na wewe tuna ugomvi alafu ni ndugu. Hii ikoje? Ujue mimi sipendi kabisa yani. Sasa leo naomba uniambie.
Naona ushaanza kukua mdogo wangu. Unaongea tu kisa mdomo ulipii. Napambana usiku na mchana. Mdogo wangu uwe wa mfano hapa kijijini. Unatoka huko bila salamu, unafika hapa unabwatuka tu.
Kuwa
Kupambana gani huko? Mpaka shemeji anajua kwamba mimi na wewe hatuna maelewano, eh? Kunipambania gani huko? Yaani inaniuma.
Nakufuatilia. Mimi nakufuatilia wewe. Kwa sababu umekuja kwa shari, nitasimama kwenye shari. Nakuomba ondoka.
Sawa, nitaondoka, lakini ninachokuomba, fanya maisha yako, pambana kivyako, na mimi maisha yangu niache niyafanye ninavyojua mimi mwenyewe, na sio kufuatiliana.
Mpola, nakuomba ondoka. Ondoka!